Yaani kuchezea wake za watu. Mpaka alikuwa anasema na mimi nikioa kabisa wanaume wengine wanamchezea hivi mke wangu. Haleluya. Mpaka amekuja sasa uzeeni. Anakuja kuoa tena anataka aoe kasichana. Ukiokoka unajua hata wa kuoa huyu nitaendana naye. Sema amen. Sema amen. Eti ana miaka 40 kidogo anataka aoe kwa miaka 13. Anaenda kwenye kazi anakuta kanacheza lepi. Mtu akopika kamisha katana kanarushiana makopo. Anarudi anakuta mke wake amechafuka vumbi. Wala kajaenda sokoni. Ukiokoka unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unajua hata kwa nyumbani ukiona mwanaume anachelewa kurudi nyumbani hajaokoka vizuri. Ati mpaka saa 8 ulikuwa wapi? Sema amen.
Amen.
Wanaume mnaochelewa kurudi nyumbani eti mpaka saa 8. Saa 8 ndio unarudi kwako. Kikutana na patrol kule.
Mzururaji.
Sasa kwa nini unachelewa kurudi kwako? Au utaonekana sio mwanaume. Tunarudiki mapema sio wanaume. Hilo ukiokoka unajua. Huo ni muda wa kula. Na mama akiokoka anajua mume wangu anarudiki saa ngapi? Chai anakunywa saa ngapi? Ugali anakulaga saa ngapi? Na uga anaondoka saa ngapi? Huwa anarudi saa ngapi? Anajua huu ni muda wa mume wangu kurudi kutoka kazini. Anakuwepo. Unajua wanaume tukitoka kazini tunapenda kupokelewa. Haleluya. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Mwanaume anapotoka kwenye shughuli zake anapenda apokelewe na mama. Sio mama umenyosha miguu, mpokeeni baba yenu. Hujaokoka. Haleluya. Haleluya. Mume wako anakuja. Au umenyosha na miguu hata kumpokea hamna. Anakaa mzigo mpaka ataingia nako ndani. Atakaweka. Alafu anarudi. Hata kama uko kwa jirani unasukana na wenzio, unakwambia si mume wako amerudi. Yaani mwingine anakuta yuko kwa jirani amekaa, anaona mume wake anarudi, yeye amekaa anaendelea kuongea, anaongea, anaongea. Au mpaka wengine wanaweza kushangaa, si mume wako ametoka kazini, leo umenyosha na miguu. Sana hapa jua ndani. Sijafunga. Au anasema sijafunga, mlango uko wazi. Kama uko humu hujaokoka. Pokea mume wako. Mwanaume saa nyingine ametoka kule amechoka, ana shughuli na tabu tabu. Unaona anapata shida huko. Sasa anarudi mchoko, saa nyingine amekosa na hela, anakuta na wewe mama ndio umeangalia na pembeni. Au baadaye unaanza na kuimba Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri kivipi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inuka mpokee. Unainuka unakutana naye, unapokea hata goti. Waga nawaambia wengine wanapiga magoti kama jirani amekuja. Akija mwingine, mama ni mnyenyekevu na goti. Ila mume wake anaangalia na pembeni. Kama ni maji anapewa anaangalia na pembeni. Anaanza kukatilia saizi ya maisha maji. Hilo kiokoko najua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unajua wa muhimu ni mume wako, ndiye anayejua shida zako, matatizo yako, ndio huyo wa kumheshimu. Ukiokoka unajua. Kama wapo wanafanyaga hivi wanaume mniambie. Anza kumwombea uokoke. Yaani shida ni ndogo tu, ni kumwombea fanyaje?
Aokoke.
Akiokoka anafanyaje?
Anabadilika.
Anajua. Wala fundisha na mtu tutafundisha huko, tutaita watu watafanya semina. Kama mtu hajaokoka, hajaokoka tu. Semina na semina zitaisha, mtaita na semina hamna. Ila tu akishaokoka anabadilika. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Na wababa tukiokoka, hela haziwezi kutembelea kwenye penzi. Eti una wasiwasi na mke. Si bora mrudishe sasa kama una shaka naye.
Atapita nazo. Wengine wanasema yaani ukiziweka atapita nazo. Sasa umekaa na mtu ambaye unashaka naye. Sio niambie huko. Yaani mimi niko hapa kwa ajili ya kuombea matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nipo hapa kwa ajili ya kuombea matatizo, shida za watu ndio kazi niliyopewa. Sema mke wangu bwana nashaka naye, ukiacha hela naweza kupita nazo. Mimi naanza kazi, unanipa tenda hiyo, naanza kuomba. Haleluya.
Amen.
Eti wa mama wapo wanaopita nazo hivi? Eti wa baba. Siko umwe. Leo kuna kamsako leo. Sema amen.
Amen.
Walio na wake leo tuna kamsako, tunasimama mlangoni. Namuuliza mwanamke, mume wako unajua ana hela? Akisema unapita unaenda. Lakini akisema sijui. Tunaziangalia za mfukoni. Sema we. Hilo ukiokoka unaacha. Unamwambia mama hizi hapa siweke. Naye mama ukiambiwa siweke, usianze na matumizi mengine. Unajua shida nyingine wa mama na nyingi. Ukishaziona nyingi. Maharage tumbo linauma. Tumbo linauma. Yaani mimi sijui na mwaka mzima sijai kufika buchani. Sijui hapo nataka ufike buchani. Ameziona. Saa nyingine mnasababisha na wanaume, saa nyingine zinatembelea tumboni. Mama.
Mm.
Zinatembelea huko. Maana ukishaziona, na mimi nguo fulani, mama fulani ana nguo, mama fulani anavaa, mimi sijui navaa sijui. Yaani unaanza shida nyingi lakini zikiwa hamna umetulia. Ingine dona zinauma tumbo. Kila dona linauma tumbo, subiri debe lifike siku 30. Kuna watu yanaumaka matumbo.
Mm.
Eti mwezi wa pili inapopandaka sana kwenda watatu. Inashindikana kusaga debe. Inashindikana na saga, mwisho kapima wa kupima. Tona inakuwa tamu. Haleluya. Na tumbo haliumi, kumbe linauma kwa sababu linaona zipo kwa mume wako. Ila zikipotea haliumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu soma Timotheo wa kwanza 2:3-4. Ndio maana Mungu anataka watu waokoke. Watu waokoke ili waaminiane ndani. Ndani tuaminiane, kanisani tuaminiane. Unajua kuna wengine hata kanisani haaminiki. Sema ukimchagua utunza hazina huyu. Hata kwenye kwaya.
Timotheo 2.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 4.
Biblia inasema hili ni zuri nalo la kukubalika mbele za Mungu
Amen. Hili ni zuri nalo la kubarika mbele za Bwana
Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli.
Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Ndio maana Mungu anataka watu wote waokolewe wapate kujua yote yaliyo ya kweli. Maana kama mtu hajaokoka atadanganywa. Na sisi tulikuwa tunadanganywa. Kumbe ukishaokoka unajua. Na Yesu akasema lile usilotaka wewe utendewe na watu, na wewe usiwatendee. Ukiokoka utajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndani ya nyumba mkiokoka, wala hamuhitaji balozi, wala hamuhitaji wazee wa kanisa, wala hamuhitaji kuja kwa mchungaji. Mkishaokoka wote mmeokoka wote, mnayamaliza wote wawili ndani ya nyumba, mnayamaliza tena chumbani, sio sebuleni. Unajua kuna mambo mengine ni ya kuishia chumbani, maana sebuleni kuna watoto. Sasa mwingine kama hajaokoka, yaani ni purukushani, wanaangushana mpaka sebuleni. Hapo na watoto, yani mnayoyafanya na watoto. Kuna kamoja tukaanza kusema, ngoja nikukandamiza kama baba alivyomkandamiza mama. Akanamshika, anguka sasa, anguka sasa. Kumbe kaliona mama anapigwa. Kengine nako kanaanguka, anaanza kukoroma, nakufa, nakufa. Alivyokuwa anafanya mama, mnapigana mbele za watoto. Kuna wengine anaishia chumbani. Haleluya. Haleluya. Hata kama ulikuwa unalia chumbani, akipiga mtu hojo unakuja, yani unapanguza machozi, unakuja unacheka na kucheka. Karibu. Haleluya.
Kumbe chumbani kulikuwa moto. Mwingine akinuna, akitoka chumbani amenuna, hata uliyekuja mkali. Sasa mmekorofishana na mume wako na wageni wamekukorofisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiokoka utajua. Soma Mwanzo 8:6 hadi 11. Mwanzo 8:6 hadi 11.
Mwanzo 8:6.
Yohana, Mungu anataka watu wote waokolewe ili tusidanganywe, ili tusidanganyike na mafundisho maovu.
Mwanzo 6:8.